Guswa. Wenyewe mmekuwa mashahidi, kila kata wanasema tumepata milioni kadhaa mapato ya ndani. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya kazi kubwa na mkurugenzi anafanya kazi kubwa sana kuona tunapata mapato ya ndani na wananchi wanafurahia halmashauri yao. Kwa kweli tunafurahi sana na Mungu abariki kwa kazi kubwa.
Pongezi zangu. Pongezi kama alivyosema mwenzangu, wewe mwenyewe na mkurugenzi wa halmashauri kwa muda mrefu sana, na mimi nilishatoa hoja kwenye baraza Full Council kwamba ifikie hatua sasa tuweke mkakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kutenga angalau 10% ili kuweza kurekebisha shule zetu za msingi zilikuwa zimechakaa sana. Lakini nadhani tumekuambia, tumekupigia kelele na wewe umesikia, umemwambia mkurugenzi wako, tunashirikiana vizuri, tumeona shule nyingi sasa hivi zimeweka mabati mpya. Kwa hiyo tunakwenda kuondoa shule zote ambazo zinavuja, na sasa tutakuwa na shule zote wanafunzi watakuwa wanasoma sawa sawa. Lakini changamoto ya madawati kama ulivyosema mwenyewe mwanzoni kwamba kulikuwa na shule nyingi wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Sasa hivi nafikiri kwa sababu mkurugenzi wako labda ni mwalimu, idara anaipenda sana hii. Naona sasa hivi shule nyingi tena kupeleka madawati. Mwenyewe Kambarage wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Nashukuru sana mwenyekiti na mkurugenzi. Changamoto ile kwenye kalabasha uioni sasa hizi. Imebakiwa kiasi kidogo sana. Na sio kukaa chini hivi wanakaa angalau wanne wanne baadhi ya madarasa. Lakini wanafunzi wote wanakaa kwenye madarasa. Na wote ni nguvu. Mimi nafahamu uongozi uwe na ngozi ngumu. Wako watu watawatikiseni sana, lakini mnafanya kazi nzuri, msimame imara, kuwatumikia wananchi hawa wa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Kipekee kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee tu kukutia moyo wewe na mkurugenzi, pigeni kazi. Sasa hivi pesa inaonekana kwa kila mitaa au kata, ambapo mimi pia nilikuwa ni mlalamikaji namba moja. Kwa safari hii nimepata hii milioni 5. Nawashukuru sana.
Nikupongeze mkurugenzi kwa muda mchache ambao umekaa, basi ni dhahiri na wote ni mashahidi, wajumbe hawa wanaelezea ubora wako, sio sifa. Sifa hata mama nyumbani anaweza akawa anakupa, lakini ubora wako, na ubora wako sio sehemu nyingine yoyote, ubora wako ni kwenye kazi. Usirudi nyuma, endelea mbele, simamia yale yote ambayo yataleta ustawi bora wa jamii yetu.
Nichukue nafasi hii kama alivyosema katibu tawala kumpongeza mkurugenzi wetu. Hata mimi kwa mara ya kwanza naona baraza, sijaja lile lililopita, naona baraza kwa kweli limetulia. Kweli kabisa, yani baraza ambalo sisi wenyewe tunakuwa na hofu nalo ni la manispaa. Niwe wazi. Lakini leo nilikuwa nawaangalia mheshimiwa madiwani, kwa kweli kila mtu aliyeamka hapa ametoa pongezi kwa mwenyekiti, ametoa pongezi kwa mkurugenzi. Lakini sasa nini kimetokea? Hiyo ni ushirikiano. Sasa umeonekana ushirikiano kama alivyosema Dasi. Ushirikiano kati ya madiwani, ushirikiano kati ya mwenyekiti na watendaji kwa ujumla. Tukishirikiana hivi tutafika sote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi naomba sasa isiishie hapa. Yaani ndio kwanza kazi imeanza. Nashukuru mmempa kakaangu hapa Nyange mwalimu ushirikiano wa kutosha, kwa sababu msingempa ushirikiano wala leo isingekuwa tunaelekea hapa tulipo. Mlilalamika sana, sisi tulikuwa mashahidi, unaingia kwenye baraza tena ni hataki ya nguvu, lakini leo tumefanikisha.